Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa zawadi na uhai na afya njema aliyotujalia na kutuwezesha kuiona siku hii na kuwepo mahali hapa. Naomba kuchukua nafasi hii kuwapongeza Waislamu wote kwa kuona mwaka mpya wa Kiislamu, lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Sheikh Nurdin Kishki pamoja na Sharif Abdul Qadir Al-Ahadi. Ni matumaini yangu nimepatia majina haya mengine lazima kidogo ujiandae kabla ya kuyatamka vizuri. Nawapa pongezi sana uongozi wote wa Al-Hikma Foundation kwa kufanikisha hafla hii ya kufungisha ndoa 100. Allah wabariki na kuwajalia heri katika shughuli zenu, kwani jambo hili ni kubwa sana kiimani na kijamii. Ningetamani kulizungumza na kulifafanua zaidi, lakini kwa sababu ya muda itoshe kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapatia na kuwakirimu na kuwajalia heri kwa yote ambayo mmeyafanya. Ningependa kutoa salamu kwa wanandoa wapya. Ndoa ni miongoni mwa misingi imara ya familia bora, na katika ulimwengu wa sasa ambao tunakabiliwa na vitendo vya mmomonyoko wa maadili, miongoni mwa viini vya changamoto hii ni kukosekana kwa misingi imara ya familia na malezi bora ya watoto. Kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu, nimeelimishwa hata utaratibu wa kusimama wakati wa kuswali ni tofauti. Mtoto wa kiume hakai mstari mmoja na mama yake na dada zake, anakaa mbele yao na baba anakuwa mbele zaidi. Kuna fundisho kwenye hilo. Lazima watoto wafundishwe misingi ya dini na wafundishwe maadili mema. Tusipofanya hivyo, tutatengeneza kizazi cha watoto ambao wanaenenda kwenye misingi na maadili yasiyofaa ya ushoga, usagaji, na mwisho wa siku tunaweza tukajikuta tuna taifa la vijana ambao wanakwepa majukumu yao ya kijamii, taifa ambalo lina watoto ambao halimchi Mungu. Na kama ambavyo wote tunatambua, hofu ya Mungu na kuenenda katika mafundisho ya dini ni chachu katika maendeleo yetu kama wanadamu, lakini pia kama taifa. Ni vema mkatambua kwamba watoto wanajifunza kwa kuona. Mashehe na wanazuoni hapa wametoa mafundisho mengi sana, lakini siku zote mkumbuke namna ambavyo nyinyi wanandoa mnavyoishi ndani ya familia, watoto wanajifunza kutoka kwenu. Mkionyesha upendo, watoto watajifunza upendo. Mkionyesha amani, watoto watajifunza amani. Mkionyesha maisha ya kumcha Mungu na kusimamisha swala kila siku, kila wakati, na watoto wataenenda na kukua katika misingi hiyo hiyo. Kwa hiyo nawapongeza uongozi wa Al-Hikma Foundation kwa kazi nzuri mlioifanya. Lakini nitoe wito kwa taasisi na mashirika yote ya dini kuiga kwa yale ambayo hayatekelezi, lakini kuendeleza kwa yale ambayo yanatekeleza jitihada katika kutoa huduma za kijamii. Mwanadamu ana mahitaji ya kiroho na ana mahitaji ya kimwili. Kwa hiyo tunasisitiza na kutoa ari na wito kwenu kuendelea kufanya kazi hizi, kwani kwa kufanya hivi kuna thawabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tunatengeneza misingi bora ya taifa imara. Na sisi kama Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Ofisi ya Msajili wa Jumuiya za Kiraia tutaendelea kutoa ushirikiano, lakini tupo tayari pia kutoa ushauri kwa yale maeneo ambayo tunaona kuna haja ya kuongeza jitihada katika kufanikisha haya kwa ustawi wa taifa letu, taifa lenye watu wenye maadili mema, na mwisho wa siku tuchochee ustawi na maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Shukran jazila.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.